Ladies and gentlemen, mwimbaji maarufu wa makundi maarufu la gospel singers ambazo linaenda kwa jina Zabron the Singers, Zabron Singers ambao wanapatikana Tanzania, lakini wamekuwa wapenzi wa Wakenya wengi na wamekuwa wapenzi wa wapenda mziki mzuri especially wa gospel ndani ya dunia nzima, nitasema hivyo kwa vibao vyao ambao vimejulikana sana sana, vimevuma sana especially wale matiktokers ama wale ambao wanapenda sana sana hizi habari. Kuna nyimbo kama ambao anaitwa Mkono wa Bwana, Sisi ni wale tuliobarikiwa, kitu kama hiyo. Je, uko single? Kuna sijaletwa duniani nishindane na mtu. Hivyo ni baadhi ya vibao ambavyo huyu jamaa ama hichi kikundi kizima kiliweza kufanikiwa kufanya na nyimbo zao zikaweza kusikika kote duniani, nitasema hivyo kwa ufupi. Na bana, nimekuletea habari ambazo sio njema, kwa sababu nafikiri hivi juzi juzi, siku 4-5 zilizopita, mumesikia huyu jamaa mmoja wa huyu jamaa ambaye anajiita Marco Joseph Zabron aliweza kuaga dunia. Ndivyo basi nikasema nianze kuangalia ni kiini kipi kilichochangia umauti wake ukamfikia kwenye umri ambao watu wengi hawakutarajia, lakini kama tunavyojua nafsi zote hapa lazima zitaonja umauti. Sema tuna ile tashwishi, mtu akiaga akiwa mdogo, kuna yale maswala ambayo tunajiuliza ambayo sio stahilifu watu wajiulize, kwa sababu ashaenda ashaenda. So nataka usikize baadhi ya nyimbo zake alafu tuendelee kuongea story.
Chini, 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 chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
So guys, hiyo ni moja ya nyimbo ambayo walikuwa wameimba na it's one of the hit song ambayo ilifanywa kote duniani. Nakumbuka hata wakati wa Ruto Kenya alipokuwa anataka kuapishwa, yes, baada ya uchaguzi mkuu, hawa ni watu ambao waliitwa na wakalipwa pesa nyingi sana ili kuja kuperform. Sasa nataka tuone ile sababu iliyochangia mpaka huyu jamaa akaaga na vipi daktari yasemaje, lakini kabla hiyo tusikize nyingine hapa pia.
Kabingikawa neno teratosha.
Ukisema umetenda.
Maisha Muisraeli ahuliwabusha.
Watu wote
Adui nashimkumeka yote aombayo.
Ikiwa umependeza. Hakika ni Mungu.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetoa mbali, ukanyosha mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
So guys, nikisema nyimbo zake zilikuwa za tawala dunia nzima, nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa kwa nini nimesema hivyo. So hebu tumsikilize huyu daktari alichokuwa akiongelea hapa.
Naitwa Profesa Harun Nyabori, ni daktari bingwa mbobezi magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Marcus ni mgonjwa lakini pia ni mjomba wangu na ni mmoja wa ndugu wa familia. Marcus tulipigiwa simu siku ya Jumapili usiku akiwa anasafirishwa kuja taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu zaidi, na alipokuja alikuja kwa usafiri wa ndege na tulimpokea usiku wa saa 4, tukaja tukamleta hapa hospitali ya taifa ya Jakaya Kikwete, na madaktari walimpokea wakafanya kazi kubwa ya kuokoa maisha yake. Kwanza vyote ambavyo vinaonekana kwa msingi. Kwa hiyo vipimo vilifanyika usiku ule ule, na kesho yake Marcus alipewa taarifa kwamba atahitajika kufanyiwa operation kubwa ya moyo ambayo inahusisha kubadilisha Mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta ambao mara nyingi ndio unahusika na kupeleka damu sehemu mbalimbali za mwili. Uchunguzi uliofanyika hatujui sababu gani ambayo imepelekea Marcus kupata hiyo tatizo, na mara nyingi tatizo hili linapata watu ambao wanaenda kuanzia miaka 55 kuendelea. Inapata watu ambao wanakuwa na maradhi ya presha, kwa maana shinikizo la moyo, watu wanaovuta sigara au watu wanaokuwa na aina fulani ya syndromes au aina fulani ya magonjwa. Lakini Marcus yote hayo hakuwa nayo. Kwa hiyo siku ya juzi Marcus aliandaliwa kama taratibu zinavyoelezwa, na wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi asipofanyiwa operation. Tunaelewa ndugu walifanya jitihada zote za kutaka mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini kwa hali alikuwa nayo ya dharura isingeweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Hata angekuwa na uwezo gani, uwezo wa kupanda ndege usingemruhusu. Mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana, na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha.
So guys, hiyo ndio kauli kutoka kwa daktari ambaye pia ni mmoja wa familia ya huyu kijana ambaye aliaga dunia, ambaye ni mmoja wa Zabron Singers ambalo ni kundi maarufu sana ambalo linajulikana na wapenzi wa mziki walipenda pia. Sasa kuna dada yake mmoja ambaye anaitwa Victoria Zabron ambaye pia vile vile ni mwimbaji katika hilo kundi ambao walikuwa wanasafiri pamoja ndani ya Kenya 254. Hichi ndio alichokuwa akikiongea, tumsikize.
Naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari, nilikuwa nimekaa naye pale mbele, akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele, wakamshusha chini. Walipomshusha chini, akawa anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza, kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari, ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulipofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumwitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alipokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Nikamwambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo, kesho kukicha hivi nitaenda. Nikamwambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari, akarudi. Alipofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani.
So guys, story ni ndefu, lakini nilikuwa nataka upate tu ile hint, kwa sababu huyu jamaa leo ndio siku yake ambayo anastiriwa rasmi ndani ya Tanzania pale, ambayo ni Jumapili. So guys, mengi niongeze, labda hawa baadhi ya hawa watu ni family members. Kuna Victoria nimesema, kuna Jamila, kuna Grace, kuna Joyce, kuna Marco, afu kuna huyu ambaye anaitwa Jafet pia as well. Sasa unaona it's one of the family. That's why most of the time wanasema tunajua tulikotoka lakini hatujui tunakoenda. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kila uchao, kwa sababu kesho yetu Mwenyezi Mungu ndio yajua peke yake. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share.
This video.